Ezra TV.
Mwanamke
Moyo wa familia,
Ni mshauri wa kichwa cha familia.
injini pekee iliyoshikilia na kuvipa nguvu viungo vyote vya mwili,
yaani watoto na jamii yake.
Mwanamke huyu akijengwa katika misingi ya kimungu ni chombo kizuri kufanikisha maendeleo mbalimbali.
kuanzia kwenye malezi
Uchumi,
Elimu.
na maendeleo binafsi.
Allow us to bring you godly women.
allow us to bring you godly women.
Habari mtazamaji wa Ezra TV, kipindi hewani ni Godly Women. Kipindi hiki kinakujia kila Jumatatu saa 1 kamili usiku na marudio ni Jumanne saa 7 kamili za mchana. Lakini kipindi hiki tunazungumza mambo mbalimbali yanayowahusu wanawake, mambo tofauti yanayohusu wanawake. Haijalishi wewe ni mwanamke wa aina gani, haijalishi ni binti, haijalishi ni kijana, lakini ni mradi tu ni mwanamke. Haijalishi wewe ni mama. Kipindi hiki kinakuhusu wewe. Unaweza kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama Instagram @EzraTV_, YouTube, TikTok pamoja na Facebook utatupata kwa Ezra TV. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutarudi na mada.
Ezra TV.
Tumerejea tena mtazamaji wa Ezra TV ndani ya Godly Women. Leo ndani ya Godly Women tutazungumza mambo mbalimbali yanayohusu wanawake kama nilivyosema, lakini pia ndani ya Godly Women leo tutazungumza mwanamke mwenye kujiamini na pia mwanamke mwenye malengo. Naitwa Rachel Msame, nipo na mwenzangu Lina pamoja na Rauhia. Na ndani ya mwanamke anayejiamini na mwanamke mwenye malengo, binafsi yangu nitasema sasa mwanamke anayejiamini ni nani na mwanamke mwenye malengo ni nani? Mimi mwanamke anayejiamini ni mwanamke ambaye hana uoga, hata akisimama mbele za watu yeye anasema mimi naweza kufanya, hata kama kitu ni kibaya kiasi gani, anaamini kwamba mimi naweza kufanya, hata kama kina hatari. Yeye akishasema tu mimi naweza kufanya, anatoka na anachukua hatua. Huyo kwangu ni mwanamke ambaye anajiamini. Sasa kwako Lina, mwanamke anayejiamini au mwanamke mwenye malengo ni nani? Utaanza kujibu mwanamke anayejiamini afu utafuatia mwanamke mwenye malengo. Karibu Lina.
Asante. Mimi kwa upande wangu mwanamke anayejiamini ni mtu yote mwenye jinsia ya kike lakini aliyefikia hali ya utu uzima. Kimsingi tuseme kuanzia miaka 18 hapo.
Huyo ndo anajiamini.
Bado sijamaliza.
Ah, sawa.
Ni mtu yote mwenye jinsia ya kike lakini amefikia katika hali ya utu uzima, anaweza akaamua kufanya jambo lolote lile kwa ajili ya maendeleo bila kuogopa vikwazo vyovyote.
Sawa.
Hiyo ndio kwa mtazamo wangu.
Lina huyo, maana yake ya kujiamini. Kwako Rauhia, tukisema mwanamke anayejiamini au mwanamke mwenye malengo, wewe unapata picha gani?
Kwanza kabisa mwanamke akishakuwa mwanamke tayari anajiamini, ni tayari ana malengo. Kwa hiyo mwanamke yote yule anayejiamini lazima awe na malengo yake. Kwa sababu kwanza kile kitendo cha yeye kujiamini it means kwamba una malengo kwamba mimi nahitaji nifike sehemu fulani. Kwa hiyo lazima nifanye hichi na hichi na hichi nifike sehemu fulani. Umeona? Tayari una malengo na pia mpaka umefanya hivyo unajiamini. Kujiamini kuna kujaje? Kuna kuja pale ambapo wewe utaanza sasa kufanya yale malengo yako uliyojiwekea kwamba mimi yes naweza nikafanya hichi bila kukatishwa tamaa na fulani na fulani, ingawa napitia changamoto hizi na hizi, naweza nikafanya kitu hichi.
Lina amesema mwanamke anayejiamini ni kuanzia miaka 18. Wewe unasemaje?
Ya, mwanamke anajiamini anaweza kaa kuanzia miaka 18 kwa sababu
Kwa hiyo kama unajiamini na kama una malengo, kuanzia ukiwa na miaka 18 kushuka chini, tufanye miaka 17. Miaka 17 kushuka chini, maana yake huyo hana nini? Hawezi kuwa na malengo.
ya unaweza ukawa na malengo ukiwa na miaka 18 kushuka chini, lakini inategemea na upeo wako kufikiria ulikopoje. Unaweza ukawa una malengo lakini kwa wakati huo usifikie yale malengo, kwa sababu bado niko nyumbani kwanza, alafu bado sijafikia ule umri mkubwa wa miaka 18 kuendelea. Kwa hiyo naweza nikawa na malengo lakini kuyafanya ndo naweza nisiweze kuyafikia.
Naomba niongezee hapo. Mimi nimezungumzia kwamba ni kuanzia miaka 18 na kuendelea, kwa sababu unapozungumzia neno mwanamke huwezi ukatemu watu wa kuanzia miaka 17 mpaka chini ukaita mwanamke.
Sio mwanamke.
Kwa jinsi mimi ninavyojua. Mimi ninavyojua mwanamke ni mpaka lazima ni mpaka lazima mtu ambaye amefikia katika hali ya utu uzima tutamuita mwanamke.
Huyo ni mtoto wa kike. Au binti. Binti anaanzia umri gani? Yaani kuna maana kwanza nataka kupata tofauti ya mtoto wa kike, tofauti ya binti na mwanamke.
Yeah.
Binti, mimi ninavyojua binti ni kama sisi, tunaweza tukawa ndo binti. Umeelewa? Tukishasema mwanamke, anaweza kuwa na majukumu ya familia, lakini kwa uelewa wangu mimi, yeah, anaweza kuwa na majukumu ya familia, ameshazaa, anaweza kuwa ni mwanamke. Lakini tukisema mabinti ni kama sisi hapa. Sisi, okay sawa, huenda nyinyi ni wanawake, ngoja nijiongelee mimi.
Mwanamke, tofauti ya mwanamke ni nini? Kusema ni huenda sisi ni wanawake, maana yake kuna namna labda
No, naweza nikasema wewe ni binti, kumbe una mtoto, una majukumu.
Kwa hiyo mwanamke ni mpaka uzae.
Mi kwa uelewa wangu mimi ndio hivyo. Pia mwanamke licha ya kuzaa, anaweza akafikia umri fulani ambao ni mkubwa kidogo, kupita miaka 18 mpaka hivyo.
Ndio anakuwa mwanamke.
Ya, unaweza ukawa una miaka ambayo high range katika binti.
Hata kama hujazaa kuanzia miaka 18.
Ya, unaweza ukawa una miaka fulani lakini una majukumu yako.
Basi mimi mwanamke jamani, mimi mwanamke. Na wewe mwanamke.
Mwanamke.
Lina, sikiliza, naomba nikuulize swali. Umesema binti kuanzia miaka 18, kuanzia miaka 18 kwenda juu, huyo ni mwanamke, si ndio? Miaka 18 kushuka chini, huyo tunasema mtoto wa kike. Binti ni nani? Kwa uelewa wako, kwa sababu gani? Hapa tunaongea uelewa wetu. Watazamaji tuelewane kwanza hapa. Tuwekane sawa. Hapa tunaongea uelewa wetu. Kwa hiyo kama tunakosea au kama tunapatia, huu ni uelewa wetu. Kwa mtazamo wako, binti wewe unapomuona ni nani?
Kwa mimi
yaani kuanzia umri gani mpaka umri gani huyu anakuwa ni binti?
Tunaweza tukahesabia labda kuanzia miaka 13 mpaka 17. I mean kuanzia miaka, sijajua sasa, kwa sababu wengine wanasemaga mtu yote ambaye hajaolewa ni binti. Ila mimi ninavyojua binti tunaweza kusema kuanzia miaka 13 mpaka 30, kuanzia huko kwingine huko. Sidhani kama na tunaweza tukaendelea kuita ni binti, sijui. Sina uhakika na hilo.
Tumekukataa.
Sawa, mimi huenda mimi ni shangazi.
Tumekukataa. Wewe ni shangazi. Shangazi anaingia kwenye Anaingia kwenye nani hatua gani shangazi?
Ni mashangazi.
Ya binti ya mtoto au mwanamke shangazi.
mimi sijui, mimi
Haya ni maoni yetu. Sisi tulikuwa tunawaza kwamba mwanamke anaanzia miaka 18 kwenda juu, au labda binti anaanzia miaka 18 kwenda juu. Hata hatujui. Na wewe mwenzetu unajuaje? Hiki ni kipengele tu kifupi ambacho tulikuwa tuna discuss hapa, mwanamke anayejiamini na mwanamke mwenye malengo. Tumeona mwanamke anayejiamini ni nani kwa mitazamo yetu, na mwanamke ambaye ana malengo ni yupi na afanye nini. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea tena na kitu kingine.
Ezra TV.
Mwanamke
moyo wa familia,
ni mshauri wa kichwa cha familia,
injini pekee iliyoshikilia na kuvipa nguvu viungo vyote vya mwili,
yaani watoto na jamii yake.
Mwanamke huyu akijengwa katika misingi ya kimungu ni chombo kizuri kufanikisha maendeleo mbalimbali,
kuanzia kwenye malezi,
uchumi,
elimu Allow us to bring you godly women.
na maendeleo binafsi. Haya, tumerejea mtazamaji wa Gold Women, mtazamaji wa Ezra TV. Mwanzo tulikuwa tunadiscuss hapa mwanamke anayejiamini na mwanamke mwenye malengo. Sasa hivi tumerudi hapa, tunarudi na mada inayosema hivi: changamoto zipi mwanamke anakutana nazo anapotaka kufikia malengo? Ni changamoto zipi ambazo mwanamke au binti, mfanyabiashara, mfanyakazi anajihusisha na mambo tofauti tofauti, lakini akiwa mwanamke anakutana na changamoto zipi kwenye yale mambo anataka kufanya, au labda ndo anaanza kufanya, au labda ashafanya. Kuna changamoto nyingi ambazo anakutana nazo. Sisi hapa tuko hapa kuzungumza, kujadili. Tunajadili vitu hivi tofauti tofauti vinavyohusu wanawake, changamoto zinazowakuta. Na ndo hapa leo tutaongelea changamoto inayowakuta wanawake. Sasa hiyo changamoto ambayo inamkuta mwanamke, kwa uelewa wangu mfupi, mimi naweza nikasema labda kukata tamaa, kukatishwa tamaa. Naweza nikasema labda kukatishwa tamaa. Kukatishwa tamaa kivipi? Wanawake wengi huwa wanakatishwa tamaa kwenye jambo ambalo wanataka kufanya. Inawezekana labda akaona kwamba kuna namna jamii inachukulia wanawake, inamuona kama huyu hawezi kufanya jambo fulani, huyu kwa sababu ni mtoto wa kike, kuna jambo fulani hataweza kulifanya. Yaani kuna baadhi ya vitu vimetengwa, hivi vya mwanaume, hivi vya mwanamke kufanya. Sasa vile ambavyo tunaviona ni vya mwanaume kufanya, mwanamke pia anaweza kufanya. Na pale ambapo anataka kuchukua hatua kufanya, watu wanaanza kumwangalia, oh, wewe huwezi, sijui nini nini. Lakini bwana, siku hizi kuna makonda, Mambo ambayo walikuwa wanafanya wanaume hayo, lakini siku hizi wanawake wanafanya. Siku hizi watu wanafyatua matofali, wadada wako busy wanafyatua matofali. Rawia, ushakuona dada wanafyatua matofali?
Ya, nimeshawaona wadada wanafyatua matofali.
Ehe. Siku hizi kuna wadada, yani kazi ni nyingi sana, dada wanaweza wakazifanya. Zamani ilikuwa wanaume tu ndio wanaenda kuvua samaki. Siku hizi wadada wanaenda mwenzangu.
Licha ya hivyo tu Ndio, hujaona
Kuvua samaki.
Kuvua samaki.
dada anavua samaki? Sio tu yani tuseme kipindi, sio kipindi hiki, ni kitu ambacho kipo. Mimi nimeishi kijijini. Kwa hiyo najua kabisa wasichana yeah, kule kwetu sisi naonaga wasichana wanaenda kuvua samaki, boys.
Tupe experience ya kijijini.
Kwa hiyo kule yani kwenye uvuvi wa samaki hamna kubagua. Ila ukiangalia kwa sasa hivi sasa baadhi ya kazi msichana anapokuja kubaguliwa, unakuta we ni msichana una ujuzi fulani, labda mimi ni driver, si naweza nikaendesha lori, naweza nikaendesha nini, lakini nikienda kuomba ile kazi bosi ana kama vile anashangaa, wewe ni mwanamke unawezaje kuendesha lori, umeona? Au kuendesha yale mabasi makubwa.
Tuseme hasa mjini kuna hizo na mambo sana. Kijijini wanawake wanaendesha baskeli. Dar es Salaam hapa ukuta mwanamke anaendesha baskeli, watu wote wanamshangaa.
Sasa hayo ni mambo huwa ni mambo ya kawaida na watu hawapaswi kushangaa msichana kufanya kitu fulani, kwa sababu mpaka mtu anafanya kitu fulani it means kwamba ameona mimi naweza na pia amejiamini.
Kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo kama mtu amefikia stage hiyo, itabidi watu wawaache wafanye kuliko ni kumkatisha tamaa, bora umsupport. Kwa sababu kama mfano niliokupa wa kwenda kuendesha magari na mwajiri anaweza akaona kwamba huyu ni msichana aendeshe watu zaidi ya 45 hataweza. Kwanza sisi wasichana tuna roho ndogo sana.
Tawabwaga kweli.
Mtu unaweza kupata hofu, naendesha tu wote hawa katikati ya barabara sijui nini hivyo, umeona? Mtu anaweza, mpe ajaribu. Sasa hivi kuna makonda wengi tu na wanaweza kufanya kazi.
Kweli. Ndio.
Kwa hiyo wanawake wanaweza na waendelee kusapotiwa.
Kwako Lina, tuambie, mwanamke anayekatishwa tamaa sasa unamwambiaje? Ongea na mwanamke ambaye ashakata tamaa, usikute ashakata tamaa, ashakuambiwa nini, wewe huwezi kufanya kitu fulani na anatamani kukifanya, mwambie.
Kikubwa mimi ninachokiona hapo ni kujiamini tu. Kujiamini kwamba unaweza kitu fulani na kitu mpaka ukifika katika kwenye akili yako kwamba kabisa nataka kufanya kitu fulani. Maanake iko kitu unakiweza. Lakini sasa jinsi ambavyo jamii inakupokea ndio unajikuta unaanza kuona kama huwezi. Kwa hiyo kujiamini ndio hapo tunakuja tunaongelea kwamba mwanamke mwenye kujiamini.
Kujiamini.
Inatakiwa ni mtu anajiamini na kitu ambacho anataka kukifanya pasipo kuangalia kwamba fulani atasemaje au ataonaje. Kwa mfano mimi nimewahi kukutana na rafiki yangu mmoja. Haya mambo unakuta umemaliza chuo, hamna kazi. Sasa ikabahatika pale nyumbani kwao kuna bodaboda. Umeelewa? Yaani kuna pikipiki.
Nyumbani.
Akaambiweje, kwa nini tu usitumie hii pikipiki uweze kufanya kazi ya bodaboda?
Yeah.
Akasema mimi niwe bodaboda?
Dereva bodaboda.
Msichana, watanionaje? Umeelewa? Sentensi ya kwanza, watanionaje?
Sasa hapo shida imeanza kwake mwenyewe kwanza.
Ehe, yani hajiamini kwanza, haoni, anaangalia kwanza utamuonaje. Pili, haamini kama anaweza kufanya kile kitu. Bwana, mimi naamini hii ni kazi ya wanaume. Nani kasema?
Bodaboda ni wanaume.
Imeandikwa wapi? Kwa hiyo vitu kama hivyo. Mtu hujiamini na kitu unachokifanya bila kujali watu watasemaje au wataonaje.
Pia ukija kuangalia sana sana kwa kukatisha tamaa, unajua uko kwa aina nyingi.
Sawa.
Sasa hivi tunaona magirl, zamani walikuwepo boys ndio wanafanya hizi dance. Umeona? Lakini sasa hivi tunaona girls wengi sana wana dance.
Ni kweli.
Unajua kwa nini? Kwa sababu watu sasa hivi wanawasupport kwamba ameshaona msichana anaweza. Kwa hiyo kwa nini asifanye?
Anaweza.
Kwa sababu ile kazi inakurisk sana wewe na jamii yako. Kwanza kabisa watu wanavyoichukulia wanaona ni kazi ya kihuni. Mavazi unayovaa unajua kwa sababu mtu hana heshima. Lakini kama mimi naweza kudance mbele za watu na naweza kacheza kipaji ninacho, kwa nini usiniache?
Lakini leo mimi naona vitu vingine vinatokana tu labda na utamaduni, historia zetu za Afrika.
Yeah, inaweza ikawa ni utamaduni, lakini tukija kwenye swala la kipaji, mwache mtu afanye. Kwa sababu mpaka ameamua kufanya hivyo, it means anaweza, mwache afanye. Mbona sasa hivi madansa wa kike ni wengi na tunaona anafika mbali. Angelina Nyigu ni dansa na anafika mbali, kashakuwa wa international.
Kweli.
Yeah, kwa watu wasikatishwe tamaa, waendelee kuwa support.
Kwa hiyo mtu kama ana kitu, jaribu kufanya kitu chako, watu wakuone.
Yeah, lakini pia ukija kuangalia kwenye upande mwingine, changamoto wanazokutana nazo wanawake kwenye upande wa familia, kwenye malezi katika familia. Unakuta mama anataka kufanya kazi fulani lakini na majukumu mengi nyumbani, na kuangalia watoto na kuwapikia watoto na kumwandaa mtoto kwenda shule, umeona? Kwa muda mwingine anasema Sasa ya nini mimi kujilumbukizia makazi kibao? Si bora tu nibaki nile familia. Umeona? Lakini kitu ambacho haitakiwi ni kupangilia muda wako tu. Muda fulani nitamwandaa mtoto, nitamka muda fulani, nitafanya hichi, nitafanya hichi, nitafanya hichi. Na mwisho wa siku unajikuta kabisa umeshafanya vile vitu vyako vyote kwa mpangilio na kufikia malengo yako. Licha ya kuangalia familia. Sikatai, ndio watu wengi wanajali sana familia. Lakini ikifika kwenye upande wa kufikisha ndoto zako wewe, pangilia muda wako ili ufikie malengo yako.
Kweli. Lakini unajua, yani ulichokiongea ni sawa kabisa. Wakati mwingine ni mtazamo wa huyo mama. Yaani kama yeye ashajiweka akili yangu mimi ni kuzaa, kukaa nyumbani, kupika, kuhakikisha nyumbani chakula kimeiva, kufanya nini, hilo ni kosa lake.
Ya, kwa sababu wamama hawajaolewa ili kukaa tu nyumbani. Kama mtu na mtazamo huo ondoa, wewe hujaolewa tu kukaa nyumbani. Pia wewe una haki ya kufanya kazi na kuleta maendeleo
Wamesikia.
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 katika familia. So wamesikia, wanatakiwa waendelee kusikia na kuvifanyia kazi. Mimi ndo ninachokitaka, kwa sababu wamama wengi unakuta sasa hivi, tena bora hata sasa hivi, zamani mtu anakaa tu anasema mimi nakaa, mume wangu ataleta. Umeelewa? Mimi ni wa kulea familia, tusiwe na mtazamo.
Nikafanye kazi mimi, nikaoshe vyombo, sijui nikafanyaje, wakati mume wangu analeta usiku.
Mimi naamini kwamba kila mtu ameletwa duniani kwa sababu. Wewe unavokaa kuna ndoto ambazo unazo unazivunja.
Kuna kusudi lako.
Ya, kuna kusudio lako. Kwa sababu unavokaa mwisho wa siku ametokea mtu labda amekupa kitu fulani, amekupa mtaji, ukaanzisha biashara fulani. Mwisho wa siku unafika sehemu kubwa.
Sio lazima utoke, inawezekana pale pale nyumbani ukatengeneza hata kibanda kidogo, ukafanya nini viwili vitatu vinyanya.
Yeah.
Siku hizi wanawake wanapambana kwa namna tofauti tofauti. Lina, niambie changamoto ambazo wanakutana nazo wanawake.
Changamoto mimi nyingine ambayo naiona katika kufikia malengo ni ile unakuta sawa, mtu kajikia labda anataka kufanya kitu fulani. Sana sana malengo niseme katika mambo ya maendeleo.
Sawa.
Labda hata mtu kafanikiwa kafungua biashara yake sehemu, tunakuja kwenye swala la tathmini. Kufanya tathmini sasa katika hiyo biashara, ehe.
Mara kwa mara.
Kwamba biashara yangu inaendaje, nimefikaje, nimepata faida kiasi gani hivyo. Kwa hiyo wengi unakuta yani katika ule ufanyaji wa tathmini ndo tunakwama. Mwisho wa siku biashara badala ya kukuingizia unakuwa tu ni wa kupoteza, wa kupoteza.
Hasara kila siku. Alafu ikishakuwa na hasara tena unaona hamna haja ya biashara. Yaani una hamnayo tena, yani ushaichoka.
Ehe. Ndio hivyo, yani hatukeep record, kwa hiyo inakuwa changamoto.
Licha ya hivyo pia, ukija kuangalia kwa sasa hivi wanawake wanakosa kufikia malengo yao kwa sababu moja, kuto kujiamini. Unajua wanawake wengi sana wanakuwa wanapoteza confidence. Unakuta mtu anajiuliza, mimi nifanye biashara fulani, kwa nini? Kama vile Lina ulivyosema kwamba mtu kaambiwa bodaboda yuko hapa nyumbani ukafanya hichi, akaanza kuhamaki kwanza. Mimi nikaendesha bodaboda jamii itanionaje? No, jaribu. Kuwa na confidence ya kufanya, kwa sababu mimi naamini kwamba watu watakucheka leo, watakucheka kesho, kesho kutwa wamesahau.
Alafu mtu akikucheka, yaani mtu akikucheka kati wewe kuna namna unaingiza, kuna kitu chako unakiingiza, inakusaidia nini yani?
Washazoea.
Yaani kwenye swala la utafutaji wewe usijali nani kasema, nani kafanya hichi, nani kafanya hichi, no. Wewe tafuta kwa ajili yako. Yule anayesema mwisho siku ile hela unaingiza wewe, hata kwa siku yeye haingizi. Kwa hiyo wewe cha kufanya pambana, usiangalie nani kasema, kwa sababu mwisho wa siku ile hela inaenda kinywani kwako, haiendi kinywani kwake yeye.
Okay.
Hivyo kwa tusikatishwe tamaa kwa hayo mambo.
Wakati mwingine mimi nahisi pia kuna namna fulani hivi kwenye kutafuta urasilimali wa fedha. Hivi ni urasilimali wa fedha?
Ya rasilimali, urasilimali.
Yaani rasilimali fedha inaweza ikawa ni changamoto au ikawa ni sababu ya mwanamke kufanya. Anaweza akawa na wazo, akawa na idea kichwani kwake, akawa anajua nataka kufanya 1 2 3, lakini fedha, nitapataje fedha?
Kapangilia kabisa.
Umeona? Inaweza ikawa inamtesa, inawezekana labda yaani kuna kitu, yaani mimi nikwambie tu dada, kama una kitu kidogo hicho hicho anzia nacho. Kama una labda una kihela kidogo, hata kama ni 2000, yaani hiyo ni mwanzo mzuri sana, kwa sababu unaanza kwa jasho lako, unaanza kwa juhudi zako, una 5,000, una 10,000, huo ni mwanzo mzuri sana.
Mimi nilishahudhuria mafunzo ya ujasiriamali. Nilipohudhuria mafunzo ya ujasiriamali, yule mtu ambaye alikuwa anatufundisha sisi akatuambia kwamba hivi, wewe kwa sababu yale mafunzo yanahusiana na wanawake tu.
Umepambana?
Napambana ndio.
Umepambana.
Yeah, kwa sababu yale mafunzo yalikuwa yanahusiana kwanza na wanawake tu. Anatufundisha jinsi ya ujasiriamali. Akatuambiaje? Wewe mdada sasa hivi unaolalamika kwamba wewe huna pesa ya kuanzishia biashara. Hapo ulipo unatembea na mtaji. Kwa nini? Simu hii inauzwa 200,000.
Umeona?
Na unamiliki.
Au 250,000. Unakuta mtu amiliki simu ya 250,000, 150,000, 300,000, mwingine mpaka 500,000.
Hana hela ya mtaji.
Ni mtaji tosha unao. Kwa sababu mimi naweza nikauza hii simu.
Kwa hiyo auze.
Ya uze. Kwa sababu ni mtaji, na kama unataka ufikie malengo yako, huwezi ukaangalia unachokipoteza, kwa sababu hii simu sasa hivi mimi ninachoangalia hapa ni mawasiliano tu. Okay, sawa, nikinunua zile simu ndogo.
Bado hujanunua vocha kila siku.
Umeona? Nikinunua simu ndogo mimi, nitakuwa bado napata mawasiliano, labda nitakacho miss mimi ni labda kuingia Instagram, TikTok, sijui Twitter hivyo, si eti.
Bando.
Lakini ukishauza ile simu ukaifanyia biashara, itakuja kuzaa kitu kikubwa. Kwa hiyo wewe unapotafuta mtaji wa kufanyia biashara, jitathmini kwanza wewe kitu gani ambacho cha thamani ulichonacho ambacho unaweza kufanyaje ukazalisha kitu fulani.
Watakuelewa kweli wauze simu.
Sasa hapo ni uelewa wako wewe, ila sisi tuliambiwa hivyo, akasema kwamba unaweza ukauza simu ukafanyia kitu fulani na ikazalisha. Mwisho wa siku una simu ya 200,000 ikakukuzia mamilioni ya pesa, ukanunua simu zaidi ya ile uliokuwa nayo. Umeona? Kwa hiyo ni ufikiriaji tu.
Mtazamaji, mtaelewa kweli muuze simu. Haya, dada Lina, tupe changamoto nyingine hapo.
Unauza.
Changamoto ambazo unajua wanawake wanakutana nazo. Changamoto ni nyingi.
Yeah.
Changamoto ambazo wanawake wanakutana nazo kila siku kwenye jamii.
Labda changamoto nyingine labda ni ile ukandamizaji, ubaguzi wa kijinsia. Na hii naona ndio ipo katika mawanda mapana sana katika ufanikishaji wa malengo ya mwanamke.
Sana.
Muda mwingine sana sana nizungumzie katika hatua ya ndoa, katika mahusiano. Unaweza kukuta kuna mwanamke anataka kabisa kufanya kitu. Yaani ile hali ya kukaa nyumbani bila kuwa anaingiza kitu chochote inamuumiza. Sasa unajua yeye hajui pa kuanzia.
Pengine kazoea, ashazoea kupewa.
Unakuta mtu hajui pa kuanzia, basi anaongea labda na mume wake, nipe kiasi kadhaa au nini. Mwanaume mwenyewe anamdiscourage. Ufanye biashara ili iweje?
Kwanza wewe huwezi, ushazoea kulala na kuamka.
Si nakuletea kila kitu. Tena mwingine anakuambia kabisa, mwanamke unafanya kazi ili iweje?
Ili nini?
Kwani kuna ile mentality ambayo tayari ipo tayari katika akili za wanaume kwamba mwanamke hataki kufanya kazi, yeye ni kuosha vyombo, kupika, kulea watoto.
Yeah.
Kwa hiyo inakuwa hata kusema kwamba nimsupport mke wangu nimpe mtaji, hamna.
Kuna
Hiyo nayo ni moja changamoto.
Alafu kuna mwingine anamwambia kabisa mke wake, anamwambia yani mimi hiyo kazi unataka kufanya unalipwa shilingi ngapi? Kama 200,000 300,000, mimi nitakuwa nakulipa kila mwezi.
Nitakuwa nakupa kila mwezi.
Yaani unajua ndio maana unaambiwa hivi kwenye swala la kufikia malengo, boys wanaweza wakawa wanachangia kiasi kikubwa sana kwa mwanamke kutofanikiwa.
Mimi nitakuwa nakupa, lala ndani. Wanaume.
Yeah, au wanaume wanaweza wakachangia kiwango kikubwa sana kwa mwanamke kutofanikiwa. Kwa sababu mimi nishakuwa na rafiki yangu alikuwa kwenye mahusiano, akawa na boy wake, ni boyfriend bado hajaoana. Akawa anamwambia kwamba, akamwambia hivi, mimi ni akamwambia hivi, ukitaka mimi nikuoe, akamwambia hivi, nitakapokuoa wewe labda uwe tayari umenunua gari. Lakini kama bado hujanunua gari alafu tuko wote kwenye ndoa, hauwezi ukanunua.
Alimwambia mwenzie nani?
Mwanaume anamwambia hivyo, umeona sasa unakwamisha ndoto za mtu kwa sababu unajua ananipenda, lazima atafanya hivyo. Lakini msichana, kama una akili, kama una malengo, usimsikilize mwanaume. Jaribu kufuata hatua zako unazozihitaji wewe. Nahisi kwamba utafanikiwa.
Sasa akiachika hapo.
Kwa sababu si umeona, kwa sababu unajua boys wanaongea kwa sababu wao wanavyo, wanakufanya wewe ili upoteze. Mwisho wa siku amekuacha, wewe unabaki huna kitu, yeye ana vitu vyake. Kumbuka vitu vyote, mali zote atajiandikisha yeye. Either ana mtoto atamwandikisha mtoto wake, mwisho wa siku wewe utakosa.
Na sisi tena tukishapendaga kila kitu kinunua unapeleka. Kila kitu kinunua unapeleka. Mwisho wa siku anakuacha, kila kitu kimeisha.
Afu ndio ile mwisho wa siku unakuja kusikia nimemwacha yule hana hata kitu. Inauma.
Haya yalikuwa ni maoni yetu tu sisi hapa wadada tunaodiscuss hapa kwenye Gold Women. Maoni yetu ya changamoto ambazo zinawakuta wanawake kila siku katika mambo mbalimbali wanawafanya, yanawakwamisha pia wasifike malengo ambayo wametarajia. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutaangalia pia mada nyingine.
Ezra TV.
Tumerejea tena mtazamaji wa Ezra TV ndani ya Gold Women, na muda huu tutajadili mada inayosema hivi: mwanamke anaweza kupambana vipi hadi kufikia malengo yale ambayo ameyakusudia. Mwanzo tulikuwa tunaongea changamoto ambazo anakutana nazo zinamfanya anakwama au zinamkwamisha kufikia malengo yake. Sasa hivi tutaongea kwamba afanye nini sasa ili afanyaje afikie sasa yale malengo. Hapa kama tulivyo tunaongea mitazamo yetu, Lina, Lau, mimi pia Recho, tunaongea mitazamo yetu. Ni mitazamo jamani. Katika mtazamo huu sasa, Rauhia atatuambia hapa. Rauhia atatuambia mwanamke afanye vipi kupambana ili kutimiza malengo yake pamoja na changamoto zote ambazo amekutana nazo. Rauhia, mwanamke atakuwa kupambana vipi ili kufikia malengo ambayo amekusudia?
Mimi ni shangazi.
Shangazi, shangazi, shangazi.
Kwanza kabisa mwanamke anatakiwa aweke malengo yake wazi. Kwa sababu ukiwa una malengo ya kufika sehemu fulani alafu ukawa unakaa nayo ndani wewe mwenyewe, huwezi ukafika sehemu fulani. Ni lazima uyaweke wazi, wahusishe watu mbalimbali. Bwana, mimi nataka kufanya kitu hichi, nataka kufanya hichi, nataka kufanya hichi na kuaje. Wao wanakupa ushauri. Kwa sababu unaweza ukawa una malengo ukafanya biashara kumbe haiwezi katoka.
Lakini amwambie mtu sahihi. Mtu mwingine unaweza ukamwambia ndio ukashangaa kesho kakifanya yeye.
Kuna wale marafiki wale. Unamwambia rafiki bana, mimi na malengo yangu haya haya, nataka nifanye hivi na hivi. Anakuambia usifanye biashara kwanza upendezee. Kwani biashara kufanya lazima upendezee? Hamna.
Mpaka upendeze.
Labda umisi.
Yaani mimi nahisi biashara yote tu mtu anaweza kupambana.
Ya, biashara yote unaweza ukafanya.
Yaani kupambana hakuchagui ni nini.
Wewe huwezi ukaniambia eti biashara ya nguo haupendezei kufanya hii biashara. Hamna kupendezei. Wewe pesa yako itaingiaje? Usiangalie kupendeza. Sisi tunaangalia biashara unayofanya, je, hela itaingia? Kwa hiyo usiangalie na aina ya watu ambao utawapa ushauri wako. Kuna wale wengine wanakukandamiza ili usifikie malengo yako. Kuna wengine lakini watakusaidia uinuke kutoka sehemu fulani. Mtu anaweza kuambia usifanye biashara ya nguo kwenye eneo hili, inaweza isifae, lakini ukifanya biashara ya kitu fulani inaweza ikaamka. Kwa hiyo kuwa mwazi, kuonyesha lengo lako la biashara au kutoa mawazo yako unayotaka kufika sehemu fulani.
Ila kuwa makini, wakati mwingine unaweza ukamwambia mtu jambo lako unataka kufanya, kumbe ndio umempa wazo. Ukashangaa mara pa kashafanyia kazi wazo. Wewe inawezekana una jambo lako unataka kufanya, umemshirikisha. Una kila kitu kasoro labda mtaji. Umemwambia yeye, kumbuka ana mpaka huo mtaji. Analichukua wazo lako na mtaji anao, aenda kulifanya shwa. Unashangaa tu yani tayari kazi ishafanyika. Kitu kingine nikwambie tu, jaribu kuwa na mtazamo tofauti. Usiwe na mtazamo uliokuwa nao mwanzo. Inawezekana mwanzo umefanya biashara au labda ulikuwa unataka kujaribu au labda umeshajaribu alafu likafeli. Yaani usikate tamaa. Jaribu kubadilisha mtazamo. Badilisha mtazamo wa kile kitu unachokiwaza. Badilisha mtazamo wa changamoto unazokutana nazo. Changamoto zipo, hazikosekani. Zipo kila sehemu.
Pia
Sasa ukishakuwa na changamoto ukiona zimekuzidi zinakuumiza kichwa, usiache eti kwa sababu changamoto zimenizidi mimi naacha. Usiache. Jaribu kubadilisha mtazamo, yani kupitia zile changamoto, jaribu kuzifanya kama ndo nini niseme?
Daraja.
Fanya kama ndo daraja, pata wazo lingine au fanya kitu kipya.
Yeah.
Utajikuta huko mbali.
Pia sichoke kujaribu biashara. Kwa sababu unajua unaweza ukafanya biashara fulani ikafeli, biashara fulani ikafeli. Yaani jinsi unavyoendelea kufeli kufanya biashara ndio jinsi ambapo unavyoendelea kupata somo la kufanya biashara nyingine. Umefanya hii imefeli, umefanya ya nguo imefeli, umefanya ya matilie imefeli. Jaribu kufanya nyingine. Ikishindikana kabisa tafuta ushauri. Sasa ndio hivyo kama tunavyokuambia. Baadaye utainuka, kwa hiyo usikate tamaa.
Wakati mwingine wanasema eti sijui, lakini mimi nasema tu nilivyosikia. Wakati mwingine wanasema eti kwamba ukifanya biashara moja ukiona imefeli, ukienda nyingine imefeli, ukienda nyingine, wanasema pia sio dawa. Kama unafanya biashara moja imefeli, jaribu kuangalia nini tatizo, alafu rudie ile biashara. Ukiona bado imekwama imekwama imekwama, nenda kwa wataalamu. Wakikwambia hii biashara dada huwezi, hama.
Hapo wataalamu weka vizuri hapo.
Japokuwa pia sisi tuna
Kuna wengine wataenda mbali.
so wataalamu wa nani jamani, mimi siongelei waganga, naongelea wataalamu wa biashara.
Hapo sawa.
Ehe, wataalamu wa biashara mwanamke, siongelei mganga. Nenda kwa wataalamu wa biashara, watakushauri ufanye nini. Kuna watu ambao wapo kwa ajili hiyo, watakushauri, watakwambia biashara hii labda. Kuna mtu mwingine ameshadumaa, yupo hapo ana miaka 5 kwenye biashara moja, hasongi mbele, arudi. Jaribu kuangalia namna nyingine ya kufanya, alafu utaniambia.
Unajua pia Recho, watu wengi waga wanafeli sana kwenye kufanya, tunaongelea ili ufikie malengo, hususan sana sana tukiangalia kwenye biashara. Kwa sababu watu wengi sana tuna mpango wa kufanya kitu fulani, tunakuja kufeli wapi? Mtu unafungua biashara labda sehemu ambayo haistahili kufanyika hiyo biashara. Kwa unaangalia kuna vigezo ili ufungue biashara fulani, lazima uangalie. Mimi siwezi nikaa nafungua biashara ya kuuza bia alafu naenda uza sehemu ambayo Haina hata mabaa, haina majumba ya starehe, umeona? Lazima biashara ikadorora. Ili hali kama nitakuwepo na wateja wangu wako mitandaoni.
Anaenda kuuza bidhaa zake.
Umeelewa? La sivyo utakwama.
Lina, niambie unamwambiaje sasa mwanamke ambaye unaona ameshafikia, yani anaona kabisa hapa kama nimechoka hivi, unamwambiaje sasa kutokana na changamoto alizozipitia, afanyaje ili afikie malengo?
Kwanza niongezee hapo kwenye ile mtu unakuta amefanya biashara hii inafeli, amefanya biashara hii inafeli. Na support wazo lako kwamba kama umefanya biashara fulani imefeli, jaribu kukaa chini. Angalia kwanza hii biashara kwa nini nimefeli.
Sawa.
Ikiwezekana fuata watu wataalam, lakini pia jaribu kuhusisha watu ambao washawahi kufanya biashara kama hiyo hiyo ya kwako na wakafanikia.
Wametoboaje?
Ehe. Kwa sababu muda mwingine tatizo si kwamba labda kulikuwa hamna wateja hiyo sehemu. Hiyo biashara yako umeiwasilishaje katika hiyo jamii?
Wakati mwingine tunaiga, kuiga kwingi.
Iko nacho ni kipengele. Yaani biashara yako ile umeiwasilishaje katika hao wateja kuwavutia kwamba sitonunua chapati za mama fulani, nitanunua za Recho.
Nakuja kwako.
Kwa nini za Recho?
Tamu jamani.
Umeelewa? Unatakiwa utengeneze mazingira ambayo yatampa mtu sababu kwamba chapati nitakazozinunua ni za Recho tu.
Lazima niende kwa Recho kila siku.
Umefanya nini? Unaweka chumvi na maji kama wengine, iliki. Yaani hujatengeneza nani upekee wowote.
Namna.
Sasa wapika chapati sio wewe peke yako, wako wengi. Kwa hiyo umefanya biashara yako, lakini pia kuna muda mwingine tunafanya makosa mbalimbali. Kwa mfano katika biashara za chakula, unaweza kukuta labda mtu hawasilishi vizuri biashara yake, imekaa katika mazingira ya uchafu. Nani anunue kitu ambacho ni kichafu? Mtoto kama ana njaa anasema nitakula mbele. Mtu uko lazi avumilie akale mbele kwa sababu biashara haijakaa vizuri kumvutia. Ila kitu kingine sasa niongee point nyingine, jinsi mwanamke anavyoweza akapambana kufika malengo yake ni jaribu kuanzia hapo ulipo. Kuna ile unakuta mtu anasema kwamba sina mtaji. Na anasema kwamba sina mtaji kutokana na kwamba amejiwekea, mimi nataka nifungue duka la nguo. Nataka sijui
Sasa hapo anaiga. Ushamuona fulani anafanya na yeye anataka kuiga.
nataka nifungue ofisi kubwa ya ushonaji, niwe na cherehani labda 8 over. Yaani anataka ni ile kuanza na kuanza pa yuko juu.
Tayari kasha juu.
Sasa iko kitu ni kikwazo, unatakiwa anza kuanzia pale ulipo. Sasa watu kama hao mara nyingi ndo wanaishia kusubiria mitaji ya kupewa.
Anaporomoka.
Na hakuna uchawi mbaya kama mtaji wa kupewa. Sijui unanielewa hiyo point. Mtaji wa kupewa ni mbaya jamani. Hela hujafanyia kazi, mtu akukabidhi tu 800,000 hiyo hapo, kafanya biashara.
Kakupa tu.
Yaani usipokuwa mtu makini utakuta umeitumia hela vibaya na nini.
Kwa hiyo
Lakini hela ambayo umeitafuta mwenyewe ukaisumbukia kwamba naenda kufanya kitu fulani, ni lazima kwanza unaitumia kwa uchungu.
kwanza unaitumia kwa mahesabu. Unaipanga.
Na ukipaka kuja kuamua kwamba nataka kufanya kitu fulani, umeshafanya research. Hiki kitu kweli ni kizuri na nini na nini. Kwa sababu ukianza kufikiria jinsi ulivyo hustle kuitafuta ile hela, unajikuta unapigia mahesabu kuhakikisha kwamba hii hela kweli ninaifanyia kitu ambacho kitanipa matokeo.
Na itazaa.
Lakini ile umekabidhiwa milioni 1 pa kafanya biashara. Yaani hautakuwa unaangalia. Sizungumzii kwamba kila hela inatoa hela ya kupewa inatoa hasara, hapana.
Faida.
Kuna watu ambao wanapewa mitaji ya kupewa na wanafanya wonders. Ila asilimia kubwa inakuwa hivyo. Kwa hiyo mimi nashauri mwanamke ambaye unakuwa una kikwazo kwamba unasema kwamba hauna mtaji, jaribu kuanzia hapo ulipo. Hiyo 5,000, 10,000 inaweza ikafanya kitu. Watu wanahitaji huko huduma mbalimbali mitaani. Tumia hiyo 5,000 yako, gawa, itazaa 10,000, 20, laki, mpaka tutafika tunapotaka.
Pia wanawake wanatakiwa wajiamini. Ukiwa unafanya biashara ili kufika malengo yako, lazima ujiamini. Kwanza kabisa, yani jiepushe na watu ambao wanaokatisha tamaa. Kwa sababu mtu anapokukatisha tamaa wewe, tayari ameshakutoa confidence yote. Kwamba mimi siwezi, sasa nitafanya au nini. Amekukatisha tamaa, chukua kama changamoto, jaribu, tembea, unafanya kazi na unaweza. Hamna kazi ya mvulana wala ya msichana, yoyote unaweza ukafanya. Ndio maana sasa hivi unakuta kuna makonda, kuna madereva, kuna wanaofyatua matofali, huenda hata wajenzi, wasichana wanaweza kata wanaitwa nani, wasaidia fundi.
Madereva bajaji.
Umeona? Kwa hiyo usikate tamaa, mtu asikukatishe tamaa wewe. Pambana ulipoanzia ili ufike unapopataka.
Mimi nahisi kitu kingine labda kujifunza. Unajua kila siku yani usijikute tena mwamba. Wakati mwingine unahitaji kujifunza. Kila siku kunaamka vitu vipya. Kila siku kunaamka jambo jipya. Jaribu kujifunza. Jifunze. Jifunze jambo jipya. Ona kwa wenzio.
Kuna mitandao ya kijamii siku hizi watu wanaingia kwenye peji za watu, unaona alifanya nini. Sijasema kurupuka, jifunze, jifunze kwa wenzio. Sio lazima unachojifunza ukifanye. Jifunze cha kwanza, cha pili, yaani mpaka unapotoka pale unasema sasa naenda kufanya. Yaani unafanya ukiwa una uhakika kwenye kile ulichojifunza. Jifunze, jitahidi. Ukishajifunza usilale. Na kwa sababu umeshasema labda nakipenda kitu hiki, umemfuatilia huyu, umemfuatilia huyu, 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 huyu na huyu kwenye jambo ambalo unalitaka. Lakini pia onyesha sasa juhudi, anza kulifanyia kazi. Jitahidi, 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 usichoke, usikate tamaa. Jitahidi, yani kila itopo leo jitahidi. Sawa eh? Haya.
Naomba niongezee hapo uliposema kwenye kujifunza hapo ujuzi mbalimbali. Siku moja nilikuwa katika kusasa nilimsikiliza huyu Kelvin Kibenje, mmoja wa wafanyabiashara waliofanikiwa sana. Akasema sana kwa maisha ya saizi yaliyokuwepo, mtu kukaa bila ujuzi wowote ni uzembe.
Okay.
Kwa sababu kila kitu kipo kwenye simu yako. Tuna smartphone lakini tunazitumiaje? Mimi sikumuelewa siku ile, akaniambia YouTube sasa hizi kuna mafunzo mbalimbali.
Unacheza game.
Nataka sijui kujifunza hichi kipo YouTube. Sijui haya kupika ubuyu. Mpaka madarasa ya kushona sasa hivi yapo YouTube. Sijui unataka nini kipo YouTube. Sasa mtu anakaa anakuambia nimekosa cha kufanya.
Ni wewe tu.
Umekosa cha kufanya na una smartphone. Umeshindwa basi hata kuangalia YouTube basi kwamba ujuzi gani nijifunze na nini na nini. Kwa hiyo jamani, unaweza ukajifunza ujuzi mbalimbali kupitia hiyo simu yako. Useme kwamba nimeshindwa au nini. Unaweza ukatumia simu yako ukapata angalau kuwa na kaujuzi. Kuwa na ujuzi ni akiba nzuri. Huwezi kujua, unaweza kukuta umefika mazingira fulani ukakutoa ujuzi wako.
Pia unaweza ukajitambua wewe una kipaji fulani. Lakini kuna wale ambao unajua kabisa mimi nina kipaji labda kifano cha kusuka. Siwezi nikaenda nikajifunza kusuka kwa sababu nangoja labda niende mafunzo ya kusuka, sijui nini. Muda unaposema wewe unatafuta hela kwenda mafunzo, ndio muda unaendelea kukimbia.
Na wenzio pia wanafanya.
Na wenzako wanaendelea kujifunza. Wewe unapowaza kwamba mimi nitajifunza kitu fulani, muda fulani ukifika nitakapopata hela ili nifike sehemu fulani.
Unajichelewesha.
Kumbe umeshachelewa, wenzako tushajifunza kitambo.
Na wasusi wanazidi kuwa wengi mtaani.
Wewe fungua, sasa hivi kuna YouTube, unaingia pale unasoma jinsi mtu anavyo, kwanza sio kusoma. Pale wanaonyesha kwa vitendo. Unaangalia jinsi mtu anavyosuka. Mabutu anasukwa hivi, minyosho inasukwa hivi, kila kitu kinasukwa hivi. Tuna ndugu zetu wanasuka. Mchukue mtoto ni wa dada yako, ni wa ndugu yako, ni nani wako, mvute pembeni, mfanyie majaribio, mwisho wa siku unatembea.
Fanyie majaribio.
Lakini ukisema eti ukae, ungoje upate hela ndio uende sehemu fulani, sio kila kitu kinahitaji hela uende shuleni. Vingine ni kujiongeza. Hiyo hela bado kuliko ni uangalie udaku, sijui uangalie nini. Ingia sehemu, tafuta kitu fulani, jifunze. Ukitoka hapo utakuja kuniambia baadaye.
Haya yalikuwa ni maoni yetu tu sisi hapa wanawake au mabinti. Tulikubaliana ni wanawake. Sisi wanawake ambao tuko mahali hapa tunazungumza mambo mbalimbali. Mwanzo tulikuwa tunazungumza changamoto, lakini sasa hivi tumezungumza vipi tutatoka kwenye hizo changamoto, na kuna mambo mengi ambayo tumeyazungumza hapa. Wakati tunazungumza hizi changamoto ambazo tumeziona hapa, tumepata pia na ufumbuzi kwa mawazo yetu na mtizamo wetu wa nini kifanyike, tufanyeje, tujitoe. Mwanamke amka. Yaani sasa hivi sio muda wa kulala. Amka, fanya vitu tofauti, jichanganye, jishughulishe, usilale. Amka, jichanganye na wenzio, ingia kwenye mitandao ya kijamii, toka kwenye vikoba, sijui kwenye nini. Hivi vitu vipo, sio uchawi, hamna uchawi. Hivi vitu vipo na utajifunza mambo mbalimbali. Hii ni Gold Women na tusikilize maoni ya watu, maoni mbalimbali ya watu huko nje walisema nini juu ya mada hii ambayo tunaizungumza, jinsi ya kupambana mpaka kufikia malengo na bila kujali changamoto ambazo tunakutana nazo wanawake.
Ezra TV.
Kwa jina naitwa Farida. Farida Omari Lijongwa. Katika maisha kila mtu ana mzunguko wake katika maisha. Kama mimi hapa nauza kachori, nauza pweza, nauza dagaa kamba, nauza samaki. Napata 200 300, watoto wangu wanaishi. Muone, nalipa kodi ya nyumba, wanangu shule wanasoma kwa biashara hii. Nachowashauri wanawake wenzangu wasilale nyumbani. Kwa sababu msingi sio lazima iwe shilingi 50,000 au shilingi 100,000, hapana. Hata ukiwa na shilingi 10,000 unaweza kukaanga karanga zako ukaweka barabarani ukauza, ukapata 200 300, maisha yakaenda. Kwa hiyo nachowashauri wanawake wenzangu, jamani, msikae nyumbani.
Msiendekeze kulala, kitanda hakina mwisho, nyanyukeni mkafanya biashara, maisha yataenda.
Maoni yangu juu ya kwamba mwanamke anatakiwa afanye fanyaje ili aweze kufikia malengo. Cha kwanza kikubwa anatakiwa awe na wazo. Ujue sio tu mwanamke, binadamu yoyote kabla hajafanya chochote lazima awe na wazo. Unajua ukiwa na wazo inaweza likakupelekea wewe ukapata kitu cha kuweza kufanya katika maisha yako na ukafanikisha malengo yako. Kwa mfano, unaweza ukawa unapita tu sehemu ukawa umeona labda kuna duka zuri wanauza nguo za kike au za kiume. Kupitia lile duka, sio la kwako, lakini kupitia lile duka ambalo umeliona, unaweza ukabuni kwamba naweza nikamfuata mwenye hilo duka nikaongea naye kwamba nikamuomba, bwana, naomba nipige picha bidhaa zako alafu nikutumie mtandaoni. Nikishamtumia, inamaanisha akitokea mteja, mimi nakubaliana na mteja, namwekea bei ya juu ambayo inanifanya na mimi niweze kupata faida, pia na yule mwenye duka aweze kupata kipato chake. Kwa kupitia hivyo, na maisha naweza mimi nikapata pesa ya kumeki ambayo ninaweza ikanisaidia mimi katika kufanya mtaji na kuzalisha biashara zangu na mimi mwenyewe. Kupitia hivyo naamini kwa 99% anaweza akafanikisha malengo yake. Kama alikuwa na yeye na plani ya kufungua duka kubwa, lakini alikuwa hana pesa ya mtaji, kwa kupitia njia hiyo anaweza akapata pesa ya mtaji na akafanikisha malengo yake, akafungua duka kubwa na mambo yakawa mazuri. Kwa yule ambaye anayo kazi na pia ana biashara, kikubwa cha kumshauri au kutoa maoni yangu kwa kwamba anahitaji awe na uvumilivu. Kwa maana hiyo hakuna biashara yoyote ambayo unaweza ukaanza kwa kufanikiwa. Kwa hiyo kikubwa ni uvumilivu, kujua kwamba nakosea wapi kwenye biashara yangu na feli wapi, ili kuweza kitu gani niongeze kwenye biashara yangu ili niweze kuwavutia wateja. Ni hivyo tu.
Mwanamke ana changamoto nyingi na anatakiwa apambane. Kupambana kwenye maisha ndo kama hivi, ufanye kazi. Manake kuna mambo mengi, mwanamke ana mambo mengi. Kuna kukata tamaa, mwingine anafanya biashara ya ukahaba, umeona? Mwingine ndo hivyo anakuwa kidogo ana mkono mrefu. Unaweza ukamwita hapa, njoo nisaidie au nisalimie, basi anakuja anadokoa vitu anaondoka navyo. Sasa mwanamke haitakiwi iwe hivyo, mwanamke anatakiwa uchangamke, ufanye biashara, maisha yaende, watu na mambo mengi. Kuna kusaidia watoto, maana si wanawake ndo waleaji wa familia. Umeona? Familia maanake na mambo mengi kama kusomesha, umeona? Pate pesa zako mwanamke, usionekane kama umelalalala, unatakiwa uitafute hela, uitafute hasa. Umeona? Sasa hivi hamna wanaume, mdogo wangu, wa kuolewa. Useme kwamba utafuta bwana upate mume ukaolewe. Shoga yangu hamna. Sasa hivi natakiwa wewe kama wewe uchangamke, unaingia kwenye mkopo, umeona, unafungua kabiashara kako, hata kakuuza karanga, lakini nyumbani umepatoka asubuhi. Lakini ukifikiria kwamba eti uamke asubuhi unyoshe miguu, siku hizi hakuna mwanamke anayenyosha miguu, wanawake wote wachapa kazi. Umeona? Kama mimi hapa dada yako, mtu anaweza akaja hana hela, lakini hivyo hivyo natoka asubuhi na kihela changu cha nauli, nikija hapa napambana niepukane na nini na shida za nyumbani. Wanawake sasa hivi wanachapa kazi. Anatakiwa uamke asubuhi, unauliza wenzio, hata kama hujui unauliza, bibi wewe Asia, haya mkopo wapi? Nakuelekeza sehemu fulani. Basi unaamka unaenda kufanya biashara zako. Lakini umelala tu, umeamka asubuhi, umenyosha miguu, unamtafuta mama Sumani yuko wapi, unaenda kupiga umbea. Wanawake hatuishi hivyo. Kama ushafungua biashara moja, biashara moja haitoshi. Unatakiwa uchukue na biashara nyingine, hata kama ya vieleni. Ufungua saluni hapa vieleni vingine na viacha huko nyumbani, wapi, ili mradi nini, mambo yaende. Uhangaike huku na huku. Hata kufuga kuku, unatakiwa ukafuge kuku. Umeona? Hata kusema kwamba uchukue karanga unaziweka nyumbani, unatakiwa uhangaike. Mwanamke ni kuhangaika. Umeona? Sio kama mwanamke eti umetumwa kutafuta hela basi, unaenda jioni umemaliza, unaenda sehemu unabana na kunywa bia zako mbili, hiyo haitakiwi. Natakiwa utafute. Sio unafanya kazi kama hivi nahangaika. Nikitoka hapo eti mhudumu ulete bia tatu. Nitafanikiwa? Siwezi kufanikiwa. Ile bia yangu nayoagiza mbili tatu ni ndio akiba yangu ambayo najua nitaiweka kesho niifanyie nini. Kwa mimi napenda sana. Mimi uzuri wake sinywi pombe. Mimi sinywi pombe. Nikishatoka hapa huyo naondoka zangu nyumbani, Nafanya mambo yangu ya nyumbani asubuhi, na zangu Kariakoo, nanunua hivi zangu hizi, narudi tena nafanya kazi. Umeona? Uzuri na mimi nimepata na kibanda changu kidogo. Umeona? Uzuri najenga, nimepata kibanda changu cha vyumba viwili, mjengo wa msauzi. Maisha yanaenda. Kwa kweli mimi nawaambia wanawake wenzangu wajipange. Mwanamke kutafuta, sio mwanamke ili mradi. Maisha yako hivyo. Maisha kutafuta, sio kutafutana.
Na haya yalikuwa ni maoni ya wadau mbalimbali kutoka nje ya studio wakijadili mada ambayo tulikuwa tunazungumza hapa ndani ya studio, kivipi mwanamke anaweza kupambana mpaka kufikia malengo licha ya changamoto zote ambazo amekutana nazo huyo mwanamke. Na wewe pia unaweza ukatumia ujumbe mfupi kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii, Instagram @EzraTV_, lakini pia YouTube utatupata kwa Ezra TV. Na mpaka kufikia hapo tumefika mwisho wa kipindi chetu cha Godly Women ndani ya Ezra TV. Ulikuwa nami mtangazaji wako Rachel Msami. Kwa heri na asante.